Sura ya 2 na mstari wa kwanza. Biblia inasema katika mwaka wake wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza mfalme aliota ndoto na roho yake ikafadhaika na usingizi ukamwacha. Huyu mfalme aliota ndoto na usingizi ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa akawaita waganga, wachawi, wasihiri, Wakalidayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika, hata nijue tafasiri. Ndipo hao Wakalidayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kielamu, uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutaionyesha tafasiri yake. Mfalme akajibu akawaambia Wakalidayo, neno lenyewe limeniondoka, limeniondoka, na msiponijulisha ndoto hii na waua. Jamani, najua ndoto yani jamani, lazima mchezo tofauti na Farao. Hebu sema amen. Ni tofauti na nani? Farao aliwaita afa akawasimulia. Aliwaita afa akafanya nini? Akawasimulia. Akawaita, haya, sogea hapa, mchawi Amos. Amos anasogea, Mkalidayo. Haya, mchawi sogea mmoja wapo, unasogea. Hapo anasema haya, mnitafasirie ndoto. Anaambia nimeota ng'ombe wangapi, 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 wangapi. Nipeni tafasiri. Sijui. Hatujui. Lakini huyu mfalme Nebukadreza anawaambia nimeota ndoto na ndoto siijui, siikumbuki, na mnabidi mnipe tafasiri, na msiponipa tafasiri na wachinja na waua hapa hapa. Hivi unajua kuna baadhi ya watu nimejifunza mimi, kuna baadhi ya watu wanasiasa, kuna baadhi ya watu wenye vyeo vikubwa ingawa wanatumia uchawi, wanaamini ndoto sana kuliko kitu cha kawaida. Ndoto, nikwambie, kuna mtu mwingine hapo anawaza, baba niombee, nina matatizo. Nikwambie, ukinisimulia tu ndoto yako, najua shida inayokusumbua ni nini. Basi kabisa, ukinisimulia tu ndoto yako, baba, usiku nikilala nasikia uchungu mkali sana na ninalia, kuna vitu vinapandwa ndani yako. Baba, mimi nikilala naota na hesabu hela, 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 lakini kila nikikaa najiona kama mikono inawasha, inatoa jasho jembamba, najua tu jasho jembamba na ndoto unazoota, kuna kitu nyota hauna hapa. Vitu vipo kabisa lili. Ila mtu anawaza mimi ndo, na kuota. Kuna mtu mwingine unaota umekufa. Usiseme baba nimeota tu nakufa. Usipokuwa makini, kuna jambo litatokea. Kuna, yaani nakwambia hivi, kuna jambo litatokea. Ngoja nikwambie jambo moja. Juzi tuko hapa tunaomba. Nikakwambia hivi, Roho Mungu alinionyesha kuna nipo naota usiku naona. Hebu sema amen. Mwambie mzee tunaona. Sio tunaota, tunaona. Tutumie lugha nzuri. Tunaona. Nikaona kuna wingu jeupe, jeupe sana, lakini ndani yake limebeba rangi ya bluu. Na ule weupe na ile rangi ya bluu likawa linatembea, linaenda Mkondogwa, linaenda sehemu nyingine, linatembea. Lile wingu likaenda sehemu ambapo naishi karibu na nyumbani, likaingia kwenye nyumba ya mtu. Lilipoingia ndani ya mtu, likamvamia mtu alikuwa amelala, akatokea mtu nyuma ya mtu kule kule alikolala kwenye kitanda, akamshika kwenye moyo, na lile wingu likawafunika kwa pamoja, wakabadilika mpaka rangi, alafu yule mmoja akafa. Amen. Baada ya kutoka kwenye ile ibada, nimetoka hapa, mtu akanipigia simu, baba nisaidie, moyo wangu unauma, na sikujua ni kwa nini, na mtu mwenyewe hata ibadani hayupo kumbe. Baba, moyo wangu unauma. Nikamwambia moyo unaumaje? Akaniambia moyo unauma kama kuna mtu amenishika hapa ananikandamiza ndani, yani amenikamata huku na huku. Nikavuta picha, hili ndio lile jambo ambalo limepangwa kutokea tayari yani. Hebu sema amen. Wadugu wale, tumeelewana. Umeelewa? Hata ukienda kuomba unaomba nini jamani? Ukifika unaanza kuomba, unaomba kutokana na uhalisia. Kuna mwingine huoti. Watumishi wa Mungu sisi tunaenda kwa ndoto, asikudanganye mtu. Kuna muda mwingine nikwambie, kama hujui, na hii huwa inanitokea mara nyingi sana. Kwa mfano naweza nikawa naandaa ujumbe, asilimia Amos atakubaliana na mimi, nadhani na mzee Charles na mzee Hamisi. Tunapokuwa tunaandaa masomo, 90% huwa hatuyafundishi tuliyoyaandaa. Ukifika sehemu yanabadilika. Yaani ukipanda tu madhabahuni yanabadilika. Au ukifika ukilala unashangaa kuna kaujumbe kapya kanakuja kanafuta ile kumbukumbu ya zamani. Sisi tumeelewana? Pale unakuwa umedaka frequency moja kwa moja. Mungu anakupa uhitaji wa watu. Leo watu wasaidiwaje? Hiyo yani ndio njia ya Mungu.
Yaani kuna vitu vingine hatuvifanyi mpaka tu tumeelekezwa na Bwana. Tunaamini ndoto. Mimi kuna ndoto nimeota juu yako wewe. Mimi nimekuona Mungu amekuinua wewe. Mimi nimekuona umebarikiwa wewe. Nimekuona umepona wewe. Ila mwingine, baba, mimi nikwambie tunaloliota linakuwa. Hebu sema tunaloliota linafanya nini? Linakuwa. Hakuna jambo lolote au ndoto yoyote unaweza kuiota na isitokee. Naomba tuangalie jambo moja. Kuota unashambuliwa na nyoka, ujue adui yako anakutegea sumu mahali, na inategemea nyoka anakuvamiaje. Kuota umepoteza fedha ni ishara ya shambulio juu ya uchumi wako. Shatekepa. Kuota kuna mtu anakulaani ni ishara ya kuwa bado kuna misingi ya lahana haijavunjika juu yako. Mtu anakulaani, tuone wewe utafika wewe. Yaani au mama yako alishakulaanigi, ila ile laana mpaka leo anakulaanigi. Kila ukikutana, yani kila ukilala ukiota unaona anakulaani. Au mtu yote anakuambia hutafika wewe. Ina maana bado kuna msingi mahali. Na Mungu anakukumbusha. Wewe ukiamka unasema hivi mama kwenye ndoto ni mchawi sana. Alikuwa anakufanya nini? Usiseme tu baba nimeona ananilaani, ananiambia utashindwa wewe, utashindwa wewe. Haina maana ya kwamba kuna misingi fulani ya laana bado ipo kwako. Hiyo inatakiwa ivunjwe. Hebu sema amen. Na ngoja nikwambie ni kitu kimoja. Lazima kuna jambo lingine kila mtu unielewe. Vifungo vimetofautiana. Kuna kifungo kingine mtu anapoongeza bidii ya kumtumikia Mungu ndipo na yeye anapofunguliwa. Kifungo tunatofautiana vifungo. Kuna kifungo mtu anapoongeza bidii, anapomtafuta Mungu, anapokuja madhabahuni, anapoomba, anapofanya mambo mengi nyumbani mwa Bwana, ndipo anapokuwa baadhi ya vifungo vinakatika katika. Kuna mwingine akija tu mara moja, boom, amepata. Leo nilikuwepo na Amos, tulikuwa tunatembea mahala pamoja. Tulikuwa tunaenda center nadhani. Tukakutana na dada mmoja jana alikuja, alikuwa amekaa mitaa hii hapa hapo, mjamzito yule dada. Amos anamjua, sio jina lake nani? Salome? Telezia. Yule dada fulani mweupe alikuwa amekaa hapo, mjamzito. Ana miaka mingi hajawahi kupata mtoto. Watu mnakumbuka kuna kipindi binti alitokaga Dar akaja kututembelea hapa. Mnakumbuka? Ndio yule sasa aliyekuwa hawezi kupata mtoto, sasa hizi anakaribia kujifungua, yuko pale. Sisi tumeelewa? Alikuwa na mpaka Amos ananiambia, Amos leo amemwangalia anasema ndio amegundua mara ya kwanza. Anashangaa mtu anakuja mnene. Mpaka ananiambia baba, mbona nashindwa kuelewa? Kumbe Mungu, mbona kuna wengine moto sana. Alafu kuna vingine vinakuja kwa kudipu. Ila ukimuuliza mimi na yani huyo dada wanakaa kule na Amos namba 9, walikuwa wanakaa kule. Ila Amos hajawahi kuniambia kama kuna dada anakaa namba 9. Si ndio hivyo? Siku nimemleta hapa ndo akamjua. Hivi ulinipa namba wewe eti?
Hamna, alikupatia.
Nani?
Yeye alikupatia.
Nilimpataje?
Alikuwaga anakuja mwanzoni zamani.
Alikuja mara moja.
Ni kama mara moja.
Alikujaje mara moja? Unajua na wewe Amos wewe.
Alikujaga mara moja.
Go down. Alikuja go down. Alikuja na nani?
Alikuwaga anakuja na mama yake.
Alikuja na mama yake. Mara ngapi?
Nahisi haizidi hata mara tatu.
Haizidi mara tatu. Tupo na alikuwa yule mchungaji mwingine. Yes. Alikuwa mchungaji yule mwingine. Alikujaga mara tatu mwaka tunaanza go down yani. Akaja pale mara ya kwanza, mara ya pili, akaondoka, akaenda Dar akakaa. Amekaa kule hajawahi kupata mtoto. Ametumia madawa, ukiletewa taarifa za madaktari mpaka utashangaa. Anasema bwana, mimi mchungaji, yani daktari kila huyu ameniambia siwezi kushika mimba, siwezi. Ametumia madawa yote unayojua. Mara sindano, mara anasema yani vyote unavyojua, vipimo vyote. Hivi unajua kuna vipimo vingi. Vipimo vingi, yani kupima labda kuna uvimbe, nini, sindano, inabidi atumie sijui dawa za kuanzia, anatoka tu siku ya kwanza, siku ya pili anatumia, ametumia ndani ya miezi 6, 7, hakuna. Akaja hapa akawa amekaa da. Akaota ndoto. Kuna kamchungaji kamemuombea. Akasema ngoja nipige simu, nikamwambia toka huko Dar, njoo hapa. Kakatoka Dar, kakaja hapa, kalikuja usiku. Nikakaombea pale. Nikakwambia mwakani ndio mwaka huu kama ukumbuki.
Mwezi wa 12 ndo huu tunakimbilia. Majira kama haya, tulikuwa tunakaribia Krismasi. Majira kama haya utapata mtoto. Na Mungu ni mwaminifu, ila jambo lake lilianzia ndotoni. Na kuna aina ya vifungo vingine vinakatika kutokana na bidii ya mtu. Amen. Lakini kuna vifungo vingine mtu mwingine usishangae tu bu, bu, tayari kamefunguka. Kuwa na mashaka. Kuna wale wamama wanafunguliwaga dakika 2. Amen. Anafika kanisani mara ya kwanza na kikanyaga tu, utasikia pana moto hapa. Hayo waga hayadumu. Sisi tumeelewana? Pana moto. Pana moto hapa. Yaani dakika 2 amepona, amefunguliwa kila kitu. Yaani huyo baada ya muda shetani atampepeta kama ngano. Kuna mmoja tukamlipiaga mpaka pikipiki. Yaani nimejifunza wageni mkiwatembelea sana mkawajali, wale wanafunguliwa kwa dakika moja waga hawadumu kanisani na waga wanamwachaga Mungu. Juzi Jeremia alikuwa anaombea mtu mmoja ana uvimbe ambao unaonekana kabisa. Yaani anasema uvimbe unaonekana. Akafika akamwombea kwa jina la Yesu, uvimbe ule ukapotea. Ulipopotea ile mama akasema Yesu ni Bwana. Akarudi kilabuni, akaendelea na pombe, afa akaleta jero kwa mchungaji akasema nakukubali sana, oya. Chukua mchungaji, nakukubali. Kakirudi mtarudi. Unaona kuna utofauti kati ya mtu anayopokea muujiza na kuna utofauti wa mtu anaopokea taratibu taratibu. Anayopokea taratibu ni yule unakuta unatenga muda kwa ajili ya kujifunza. Kuna ndoto unaziota. Mimi nikwambie wewe ambaye kuna ndoto unaziota, unavumilia, bado unakuja nyumbani mwa Bwana, haujawahi kukata tamaa. Mimi nishayaona maisha yako, yaani yatakuja kuishiaje? Hautamaliza ukiwa mwenye huzuni. Yaani hilo jambo tayari Mungu alishalitia muhuri tayari. Hautamaliza mtu mwenye huzuni, hautamaliza mtu mwenye kujicheka mwenyewe, bali utafurahi na wanao kwa jina la Yesu, na utasema hakika Bwana anaishi. Na mimi nakutangazia leo, Bwana aishi kwenye ndoa yako, Bwana aishi kwenye mapato yako, Bwana aishi kwenye mahusiano yako. Haleluya! Mwambie mwenzie tu, ndoto tu inaamua hati. Hebu sema inaamua hati. Yes, kabisa. Unaweza kuota maelfu ya watu. Mimi nakumbuka kabla sijawa mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu kabla sijawa mchungaji, kwa sababu kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Nilikuwa naota ndoto. Nahubiri kwenye umati wa watu mwingi ambao sijawahi kuhubiri. Nawaza jamani wakina Daniel Kolenda, yani nawaza Mungu atafanya jambo, ila kumbe Mungu anajua utakachokiota chochote kitatokea. Ninaposema tutakuwa tuna kanisa la watu 500, hatuongei kwa sababu tumepata mwemko, tunaongea kwa sababu lilishatokea ndotoni tayari. Nikikwambia tunajenga mdude, sio kwamba tuna mwemko, baba hela itapatikana wapi? Itapatikana kwa sababu nilishaliona ndotoni tayari yani. Hebu sema amen. Mwambie mwenzio umeota nini? Au umesahau nini? Mimi naotaga tu baba, lakini huwa sikumbuki. Kwa kweli na unadhani ni sifa kabisa. Mimi baba, kwa kweli ndoto zangu mimi, you know, well, you know, na ndoto zako unakimbizwa, you know itakata tu. Hiyo kakiingiza kaajabu ajabu. Yes, of course ndoto zangu mimi baba, yo. Na ukitaka kuomba, yeah. Unaweza kuota muda huu unaweza kuwa na mali zote, ila ukaota huna mali. Kuna jambo usipolifanya itakuja kutokea. Huyu Yusufu aliota atakuwa mtu mkubwa, lakini kwa njia za kawaida alikuwa anaonekana hawezi kuwa mkubwa. Iko hivi, mfano wewe una dadako, tuache tu na masiara hivi, ngoja niwaulize wanangu, wangapi tunamjua Adamu? Adamu wa Adamu na Hawa. Upande huu hamumjui Adamu kabisa. Adamu na Hawa hamwajui. Hapo vile Diana anawaza sindano tena hapa, baba, kuna njia nyingine labda ni Adamu na Hawa. Jamani, tunajua Adamu na Hawa. Adamu na Hawa. Adamu alipokuwa alizaa watoto hao wawili, ambaye ni nani? Mmoja Hebu jamani, mbona mnaibisha?
Kaini na Habili.
Jamani, upande huu Kaini na Habili alizaa watoto wawili. Mmoja akatoa sadaka ikakubaliwa, si ndio hivyo? Mwingine akatoa sadaka ikakataliwa. Mfano, tuache tu na Masia, tuache tu na Masia, tuache tu na Masia. Amos na Yeremia, mmoja akainuliwa juu na Bwana. Hivi Yeremia moyoni mwake atajisikiaje? Vibaya vizuri? Vibaya. Ina maana kumbe ugomvi wa Kaini na Habili kuuana ni jambo la kawaida tu. Ila Yusufu akaota ndoto akawasimulia ndugu zake. Tatizo naona wasimulia ndugu zako wengi. Yaani Yohana unaweza kuota ndoto ukasema nimemiliki gari, nikampakia Edina nyuma. Usidhanie anajisikia vizuri kupakiwa nyuma. Yaani hiyo ndio ukweli kabisa yani. Sisi tumeelewana? Eti Noeli ni moto anaendesha gari. Nawaambia kabisa hata kama nikiota ndoto naambia Noeli kuna muda mwingine lazima ukubali aliyetangulia ametangulia tu. Basi. Sisi tumeelewana? Aliyetangulia amefanya nini? Ametangulia. Alichokosea Yusufu alikuwa anawaambia ndugu zake, anawaambia nimeota ndoto. Wananisujudia. Ah, unataka kuwa mkubwa kuliko sisi. Wakamuuza. Kuna ndoto ukisema wachawi wanakuloga. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Wewe simulia simulia kila mtu kanisani. Simulia simulia tu. Mode, nimeota zile nywele zako. Mode, nimeota naendesha gari. Usizanie Mode na yeye hataki kuendesha gari. Anataka kuendesha gari. Sisi tumeelewana. Kuna baadhi ya ndoto happy usimsimulie Mode. Amen. Msimulie zile tatatata zile. Mode nimeona kuna panga limetongoza. Aha, sawa. Anaanza rabaka pa ya ta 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 ta. Wewe ndio unakaa nao kikundi. Haya Noeli kaa hapo. Nimeota naendesha gari, nikaa hapo. Nimeota nimeolewa. Wenzako hawajaolewa, kaa hapo. Nimeota mimi mkubwa, kaa hapo. Usizanie wote wanaokuona wanakushabikia. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake mwenyewe. Kuna ndoto zingine ukiziota kaa nazo moyoni. Yaani kuna ndoto zingine omuombe tu Bwana, kaa nazo moyoni. Yaani kaa nazo moyoni. Haleluya. Najua Mungu alivyotuumba kuna baadhi ya vitu vingine lazima tuseme, ila utakayekwenda kumwambia Mungu akupe mtu sahihi. Nikwambia, I swear nakwambia. Mungu alivyotuumba, Mungu ametuumba watu wa ajabu sana. Watu mliopigwa vibuti, najua tupo hapa wengi tu. Ulishatumia tu message ya Tigo, kuanzia leo mahusiano yetu kwisha. Ulizalilishwa, si ndio hivyo? Ukayahifadhi, ila kuna shoga yako ulishawahi kumwambia uongo. Ukaona jamani, yule kaka huwezi jua alinitumia message, huwezi amini, yani akaniambia eti kwisha, potelea mbali. Yani Mungu ametusuka hivyo. Kuna siri zingine hatuwezi kuziacha. Yani siku moja tumempokea kijana mmoja anaitwa Musa. Musa yule anaendekesha mambo ya uganga uganga. Kumbe yule Musa ni jambazi. Siku moja Mama Besa amekaa naye, akawa ongea naye, ongea naye, ongea naye, ongea naye. Kakafunguka bana. Kakasema mimi ni jambazi. Mimi ni jambazi. Kabisa muamini, mimi ni jambazi, nilishawahi kuiba. Yaani kuiba ni rahisi tu. Unafika tu unaweka roba, toa vitu, chukua chukua vitu. Mama Besa, Yaani pale Mama Besa Mungu angekupa akili ungemnyanyua pale pale. Ungemwambia Mama Besa, ya ukatende. Kamemwambia, lakini kumbe hasira haipotei. Hebu sema amen. Kuna ndoto hata kama Mungu akikuotesha, Mungu akupe tu mtu sahihi. Yaani ambao unaweza kwenda kusema. Kwa sababu kuna mwingine anaweza kuwa na hasira. Yaani hasira zile haziishi mpaka aongee. Kabisa yani. Kuna mwingine yuko hivyo, unaweza kukaa hapo mpaka aongee. Anatafuta mtu na hasira sana, yaani yule, yaani na hasira sana. Unafika unamwambia mtu pale, ndio nataka Mungu akupe mtu sahihi. Kuna mtu kimwambia anahifadhi mambo yako. Kuna mtu kimwambia anatunza siri yako. Kuna mtu kimwambia anakusaidia kwenda kwenye kusudi, sio anakudidimiza. Kuna mwingine ukimwambia tu pale pale mashambulizi yanaanza. Na kuna muda mwingine asikudanganye mtu. Makanisani asikudanganye mtu. Kuna machawi, ile lazima uelewe. Wewe kaa kusimulia simulia tu kwenye ministry, niliota ndoto. Ndoto, mtafasiria jamani nyie ministry. Kumbe unaweza kuta hata kiongozi wa ministry mwenyewe wanga, yani wizard tayari. Pana nyota pale. Changamoto huyo usiku ameshachukua kitambaa cheusi hewani. Unajiuliza kumbe umemsimulia ndoto tu.
Usiseme mbele za watu. Amen. Usikae jamani, nimeota ndoto mimi, nimeota nimeolewa, mimi ndio binti wa kwanza kanisani nitafungua. Wewe usidhanie wote wanapenda. Nakumbuka tulikuwa tunaombea kipindi kimoja ministry, tulikuwa tunaombea wadada walikuwa